Na mechi zinazocheza na Morocco.
Ndio.
Tuliwahi kuwafunga Morocco hapa, si ndio?
Mm, mm.
Yeah.
Morocco ile ambayo ilikuwa bado haijafika hii level ambayo inaweza kuwa timu namba 1 Afrika, sababu ni timu ambayo imewahi imefika nusu finali pekee ya World Cup Afrika.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Tuna wachezaji ambao tunapaswa kuishi nao kwa makini sana, hasa wachezaji wetu, kwa sababu wana rekodi mbaya kwenye michezo ya Morocco.
Ndio.
Kwa mfano, tuna Novatus Dismas Miroshi kwenye mechi mbili za Stars dhidi ya Morocco
Miroshi ndio. Alitukosti, alitugharimu kabisa.
ametugharimu mechi zote mbili na rekodi huwa zinajirejea.
Kabisa.
Tulicheza mechi ya kwanza ilikuwa ni hii World Cup qualification, si ndio?
Ndio.
Yeah.
Hapa nyumbani akapata kadi
Ndio.
Kadi nyekundu
Kadi nyekundu.
nyekundu dakika ya 65 ya mchezo.
Mm.
kwa utovu wa nidhamu wa kumpiga Sofiani Amrabat.
Ndio.
Yeah.
Umeelewa? Kiungo wa zamani wa Manchester United, lakini kwa sasa yuko Fenerbahce, si ndio?
Manchester United na Fiorentina.
Ndio.
Yeah.
Alimzabua, sio kumpiga. Alifanya nini?
Alimlabua, alimzaba.
Alimlabua. Utovu wa nidhamu. Sawa. Mechi hiyo hiyo ya Taifa Stars na Morocco kwenye CAF, michuano hii ya nini hiyo?
Mm. Ndio.
Ya AFCON, si ndio?
Ndio.
Alipata kadi nyekundu dakika 70.
Mm.
Sawa.
Mm.
Kwa hiyo wachezaji kama hawa
Kwa hiyo ni wakuchungwa.
ni wa kuchungwa, yani wana rekodi mbaya.
Yaani kwa tafsiri ya haraka haraka asipewe namba, au akipewa namba apewe na semina.
Basi hata akipewa kuanzia dakika 70. Dakika 70.
Ndio acheze.
Mpe 70 kwenda mbele.
Sasa kuna wakati kiwango chake na game plan ya siku hiyo inamhitaji yeye asipewe namba.
Rekodi sasa ya kwake na tugharimu.
Sasa sawa, game plan ya leo inamhitaji kutokana na mwalimu alivyoona anavyokwenda kucheza na opponent wake. Sasa ye asipewe namba.
Na sio kusema sipewe.
Ndio.
Hata ukiingia dakika 70 bado umepewa nafasi.
Lakini kuna wakati game pengine inamhitaji aanze.
Kwa sababu ukiangalia ratio ya kadi ya kwanza nyekundu alipata dakika 65.
Ndio, ndio. Mm. Ndio.
Akaja pia kupata kadi nyekundu dakika 70.
Ndio.
Yaani mechi ya kwanza nyumbani tumefungwa 2-0.
Ndio.
Free kick ya Hakim Ziyech, si ndio?
Ndio.
Na goli la kujifunga la Lusajo Mwaikenda, fullback wa kulia wa Azam, si ndio?
Ndio.
La kujifunga. Dakika 65 alikuwa kadi nyekundu. Sawa.
Ndio.
Alafu kwenye AFCON tena kule, si ndio?
Mm, mm, mm.
Akapata kadi dakika 70, maana zile ndio dakika hatari kwa Novatus Dismas Miroshi.
Mm.
Either anakuwa amechoka au kuna namna anakuwa ame lose concentration.
Ndio. Na namba ya Dismas Miroshi pale Stars sasa tufanye ili yeye asicheze. Mbadala sahihi kabisa ili yeye atusikilizie kidogo kwenye benchi pale.
No, yule ni versatile player. Anacheza fullback wa kushoto, ukimtumia center back anacheza, ukimtumia kiungo wa chini anacheza, si ndio?
Ndio. Mm, mm. Anacheza.
Tuje sasa kwenye kiungo wa chini. Na kwenye fullback ya kushoto,
Twende namba anazocheza tunamkuta nani na nani.
fullback ya kushoto kule sidhani kama anaweza kumwanzisha sababu Zimbwe kwenye performance nzuri.
Ndio.
Zimbwe kwenye performance nzuri,
Kwenye piki umchomoe.
Huwezi kumweka kule.
Pascal Msindo kwenye performance
Umchomoe.
Pascal Msindo nafasi ya kushoto
nzuri, Hassan Abdalla kwenye performance nzuri, japokuwa yule utegemei aanze, unamuona kama chaguo la tatu kwa sababu ya ile experience na ule ukubwa wa game, lakini hawa wawili tayari washazicheza hizi.
nzuri, si ndio? Experience, yes. First choice anakuwa na nani pale?
Zimbwe
Ni Zimbwe Junior.
Zimbwe.
option yake itakuwa ni Msindo.
Second Msindo, si ndio?
Okay, sawa.
Ukija kuangalia katika ma center back unamkuta Ibrahimu Ame, yuko Abdullah Bacca, yuko Jobu
Jobu
Mm.
Abraza Kamza.
Kwa hiyo bado kumbe anayo nafasi ya kusikilizia vile vile.
Abdrazak Hamza. Bado pia pale ukiangalia anachokifanya Abdrazak Hamza ndani ya klabu ya Simba na mabeki wawili ambao wamecheza sasa hivi mechi nyingi za Taifa Stars, Jobu na Baka, beki pacha ile
Pacha, beki pacha hizi mimi napenda kuziita hizi.
Ila juzi wakati tuko mtakuja kulimalizia hilo jibu langu kwenye swali lako hapo.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa tulimalizia afu nitakuja hapa.
Maliza kabisa.
Nafasi ya kiungo wa chini kwa Stars kwa sasa walioitwa pale ni nani na nani?
Yusuf Kagoma unamkuta pale, Yusuf Kagoma yuko
Yusuf Kagoma. Tubaki hapo hapo kwa Yusuf Kagoma. Tusihangaike sana.
Kikosi mimi ninacho hapa.
Tubaki tu hapo hapo kwa Yusuf Kagoma.
Sawa.
Ni moja kati ya viungo wa chini ambao wapo kwenye kiwango bora sana Tanzania.
Mm. Ndio.
Si ndio?
Ndio.
yeah.
Mm.
Sasa mimi binafsi, sawa, kama uhitaji kutumia mabeki wengi zaidi au walinzi wengi sana wa kulinda kwa sababu ya kumheshimu mpinzani, huna haja ya kumweka Novatus Dismas Miroshi.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Okay.
Msubiri baadaye umtumie kwa sababu ya rekodi yake mbaya dhidi ya Morocco, ili asije akatukosti tukabaki pungufu.
Mm.
Wale watu wana striker anaitwa Yusuf El Nasri, si ndio?
Mm.
Yeah.
Bonge moja la striker alitukanda kwenye goli tatu zilizofungwa kule kwenye AFCON.
Ndio.
Alitufunga, si ndio?
Mm, mm.
Sijui kama Hakim Ziyech kwenye kiwango hicho bora, sijamfuatilia sana. Sijui ubora wake uko vipi.
Ndio.
Lakini wana Hakimu Ashraf, si ndio?
Ndio.
Fullback wa kulia ambaye kuna muda anafunga kama striker, unakuja kwamba huyu mtu ni striker, ni fullback.
Ndio. Hatari.
Si ndio?
Ndio.
Kwa tunapobaki pungufu afu na mzigo tulionao kama Morocco ni very risky.
Ndio.
Na sisi tunajaribu kuangalia. Sisi tuko nafasi ya pili, nafasi ya tatu tunalingana alama na nani wale Niger, si ndio?
Ndio.
Niger.
Tunalingana alama 6 kwa 6.
Ndio.
Wale wana alama 9, si ndio?
Ndio.
Kwa kama tuna mpango kazi mzuri wa kutafuta alama 3 au 1, si ndio?
Ndio.
Huyu ana rekodi mbaya.
Tumwache atupishe kidogo.
Yaani asitupishe. Akae kama second plan. Sababu tunajua ana experience, anafunga akiwa Godsepe huko, si ndio?
Ndio.
Anafunga magoli muhimu. Sasa sisi tumtumie kama second plan. Bana, okay. Wewe una performance nzuri, lakini una weakness hii.
Ndio. Ndio.
Unajua mchezaji ambaye ana short temper, si ndio?
Ndio.
Hawezi kukubali unyonge kwenye game. Hata umpe counseling vipi, itafika tu muda mtu atamchafua naye atakichafua. Mwisho wa siku tunagharamiwa. Na wale wachezaji ni wakubwa. Ukimgusa Sofyan Amrabat anajua kumwadamu mwamuzi ili akuadhibu, si ndio?
Mwamuzi kabisa.
Kwa hiyo ni bora tumtumie dakika zile ambazo ni hatari zipite. Dakika 70 imepita bana, sasa wewe Nova tunakunyanyua dakika 75.
Ndio. Lakini kosa si likitokea ndo mtu anajifunza. Bado huyu bwana hajajirekebisha.
Mara mbili sasa imetokea. Hujajifunza mara ya kwanza makali kadi nyekundu. Mara ya kwanza umekula kadi nyekundu dakika 65, dakika 70.
Kama ndio kwanza unafungulia radio hii ni Maabara ya Michezo na hii radio ni Passion FM, lakini